Hakikisheni kwamba mnausimamia vizuri mfumo wa ICBS na mifumo mingine yote ya malipo ili tuendelee kupata matokeo stahiki katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Aidha, ninasisitiza zaidi kuhusu kujikita kwenye matumizi sahihi ya mifumo ya kidijitali katika kufanya miamala na malipo mbalimbali ili kupunguza matumizi ya fedha taslimu. Aidha, nawasisitiza Benki Kuu ya Tanzania kuchukua tahadhari zote katika kuulinda na kuuhami mfumo huu na mifumo mingine ya malipo dhidi ya uhalifu wa kimtandao. Kuendeleza ubunifu, kujiamini na uthubutu katika kuunda mifumo yetu madhubuti kwa kutumia wataalamu wa ndani. Na serikali kwa upande wake itaendelea kuchukua hatua zaidi za kuimarisha mazingira ya utafiti na ubunifu. Na hii itakuwa pamoja na kuongeza fedha za utafiti, kuanzisha vituo vingi vya ubunifu na vituo atamizi na kuimarisha ushirikiano kati ya taasisi za elimu ya juu, serikali na sekta binafsi. Limeibuka wimbi peshaji kupitia mitandao ya simu. Sasa hawa licha ya kutotambuliwa kisheria wanaendesha shughuli hizo bila kufuata taratibu za ukopeshaji. Wakopeshaji hao wanatoza riba kubwa, wanaingilia faragha za watu na hata kusambaza taarifa za wakopaji wao bila ridhaa yao. Ninapenda kuiagiza Benki Kuu ya Tanzania kutupia jicho suala hili na kuchukua hatua ili kuhakikishia wananchi wetu ambao wengi ni wakopeshaji, ni wakopaji wadogo, tuhakikishe hawaendelei tena kutapeliwa. Aidha, Benki Kuu ya Tanzania iendelee kutoa elimu kwa umma juu ya athari za kurubuniwa na matapeli hao kwenye mitandao, lakini pia kuueleza umma juu ya fursa sahihi za kupata mikopo nafuu katika mabenki yetu.
Tanzania tulikuwa katika grey list na baada ya jitihada mbalimbali kwa mashirikiano kwa pamoja tumeondoka katika ile grey list. Kwa upande wetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi Zanzibar, baada ya kupata taarifa rasmi kutoka Benki Kuu tulisubmit taarifa hii kwenye Baraza la Mawaziri, Baraza la Mapinduzi kule Zanzibar, na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetoa commitment kuendelea kushirikiana na Benki Kuu kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yatakuwa yana intimidate jitihada hizi basi tunayadhibiti, na tuko committed kabisa kuhakikisha kwamba mifumo yetu ya kifedha inasimamiwa kuona kwamba sisi kama Tanzania haturudi tena katika ule uangalizi wa karibu.
Jambo alilofanya Benki Kuu ni jambo kubwa sana, kutengeneza an integrated core banking system ili sekta yote ya fedha iweze kuwa mahali pamoja, na wapongeza sana. Business process ya mabenki yetu na taasisi zetu za fedha ni rahisi kuweza kufanyiwa kazi na wataalamu wa ndani vis-a-vis kuagiza mfumo ambao unakuwa na gharama kubwa, lakini ni kazi kuweza kupata uhalisia wa zile business process.
Tanzania imekuwa nchi ya kwanza barani Afrika ambapo benki kuu yake imeunda mfumo jumuishi wa kibenki kwa kutumia wataalamu wake wa ndani na kwa kutumia pia bajeti ya fedha za ndani bila msaada wowote wala wa kiufundi wala wa kifedha kutoka nje. Kama saving sasa, ina maana tumepata saving kwa kutumia wataalamu wetu, tumepata saving ya shilingi bilioni 81.32. Mfumo huu wa ICBS umetusaidia katika kukabiliana na changamoto nyingi zilizokuwa zikitukabili hapo awali na umeleta maboresho makubwa kwenye maeneo mengi ikiwemo utoaji wa taarifa sahihi za serikali na zimekuwa zikitoka kwa wakati, utoaji wa taarifa za miamala, ufungaji wa hesabu kwenye akaunti za wateja umefanyika kwa wakati, upatikanaji wa taarifa kwa wafadhili na hata kufanya hizo kwa wale custodian.
Hata uhawilishaji wa fedha na ukokotoaji wa riba za kibenki, usimamizi wa ukwasi kwa maana ya liquidity kwa kufanya shughuli mbalimbali ambazo zimeboresha huduma za kidijitali hapa Benki Kuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uundwaji wa mfumo huu wa ICBS ni mwanzo wa zama mpya za uendeshaji wa benki ambapo unatupatia nafasi kubwa ya kiutendaji. Mfumo huu utawezesha kupata taarifa papo kwa papo kwa maana ya real time information, utasaidia kuondoa makosa ya kibinadamu na kuongeza usahihi wa taarifa, na pia utatupatia uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi sahihi kutokana na taarifa sahihi na zinazopatikana kwa wakati, na pia utaongeza ujumuishi wa watu wengi zaidi kwenye huduma rasmi za fedha na utaweza kuondoa baadhi ya changamoto zilizokuwa zikijitokeza za kwenye mifumo ya kidijitali.